Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wasikilizaji wa Al-Amn TV na Amigotv. Kwa majira ya Burundi sasa hivi ni saa 3 na dakika 55, bimaana saa 4 kasoro, sawa na tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2024, ikiwa sambamba na tarehe 26 mwezi wa Rajab mwaka 1445. Ni kipindi kifupi tu baada ya mihadhara ambayo ilikuwa inaendelea katika mji wetu wa Buyenzi, katika jiji la Bujumbura nchini Burundi, tukiwa na mashehe zetu ambao wametoka ndani ya nchi jirani ya Tanzania. Na tunaye hapa mmoja kati ya mashehe ambao waliohudhuria na walikuwa ni wazungumzaji katika mihadhara hiyo. Punde tu inshallah tutampa fursa ajitambulishe kwa majina zaidi. Salamu alaikum Sheikh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh wangu?
Khair, alhamdulillah.
Habari za hewa ya Burundi?
Alhamdulillah, hakuna tofauti kubwa na Tanzania katika hali ya hewa, hasa kipindi hiki, kipindi cha joto.
Kwa ukiweka sambamba joto ya Tanzania na Burundi, unaona ipo vipi?
Wallahi sijaona kuna tofauti kubwa, bali naweza nikasema Tanzania kuna joto kali zaidi kwa kipindi hichi kilichotoka, lakini haipishani sana, labda kama nyakati nyingine kuna kuweza kuzidi zaidi ya hapa katika joto, bali lakini kipindi hichi hakuna tofauti kubwa na Tanzania.
Na wapenzi wasikilizaji wa Al-Amn TV na Amigotv wangependa kufahamu kwa majina yako zaidi inshallah.
Mimi kwa majina naitwa Arafat bin Mahmud bin Muhammad bin Shuaib.
Na tumesikia pia wewe ndio kiongozi wa msafara huu wa masheikh zetu kutoka Tanzania.
Naam.
Na kama kiongozi wa msafara wa masheikh zetu hawa, kwanza Allah kuhifadhini na kulipeni kheri kutokamana na mwendo mrefu ambao mlioufanya, maana wengine na pia tunaelewa mazingira ya njia.
Amin.
Mmepokeaje mazingira ya nchi yetu kwanza?
Na almuhimu kwamba kwa safari ndefu ni kweli, hakika ni safari ndefu kwa sababu zaidi ya kilomita 1500 tangu tulipoanza safari kutokea Tanga mpaka huku. Kadhalika barabara za Tanzania tofauti na barabara za Burundi, hasa kutokea mpakani mpaka kufika maeneo ya Rumonge na kwengine, kuna utofauti wa barabara.
Ndio.
Bado barabara ni haina lami, bali wala haina vifusi pia, barabara ya mashimo na kipindi hiki cha mvua.
Ndio.
Kwa hiyo kuna tabu katika masuala ya barabara, hasa katika kupishana magari na mfano mambo kama hayo. Kwa hiyo kuna ugumu katika safari na inaongeza kule kuchoka katika safari, lakini watu baada ya kujua thamani ya lile ambayo tunaliendea na jambo linafungamana na thawabu na ajiri kwa Allah, alhamdulillah sisi tumefika na tushasahau kabisa kwamba tulipita kwenye barabara ya namna hiyo, hasa baada ya kukutana ndugu zetu, alhamdulillah. Kwa hiyo hali iko hivyo, lakini si jambo la kukwaza kufanya watu tusiweze kufika, hasa tukizingatia thamani na ukubwa wa lile ambalo tumetoka kwa sababu yake.
Nimesikia unataja sehemu moja katika sehemu ambazo zinapatikana ndani ya nchi yetu ya Burundi, Rumonge. Kwani wewe ni mwenyeji wa hapa nchini Sheikh?
Hapana, kwa sababu tunatembea sisi tunasoma sehemu na kuzijua, mara nyingine tunauliza, lakini nimedhibiti zaidi kwa sababu ni mahali tulisimama na wenyeji wetu tukaswali swala ya dhuhur na asr, swala ya safari kwa kupunguza pale rakaa mbili mbili. Kwa hiyo nimedhibiti zaidi. Kadhalika tulionana pia na Sheikh mufti wa pale, tukasalimiana naye, tukampatia baadhi ya rasail tulizokuwa nazo kuhusu ambayo.
Mashaallah.
Kwa hiyo imenikaa kichwani zaidi kwa sababu kuna matukio haya yametokea tukiwa njiani, tofauti na sehemu nyingine ambazo tumepita.
Imepita. Na ukiangalia ulivyoniambia kuwa kutoka Tanga hadi hapa Bujumbura ni kilomita 1500 au ni zaidi?
Inaweza kuzidi kidogo kwa sababu kwa mahesabu iliyopiga kilomita 500 na zaidi kidogo, na 1500 na ziada kidogo.
Kilomita 500 na zaidi. Na Okay.
Na nikiuliza labda swali kwa kutokamana na yale malengo ambayo yaliyofanyeni nyinyi kuja kufanya ziara katika daula yetu hii ya Burundi, hivi mnaona kwa asilimia ngapi kwa yale malengo ambayo mmekuja kwayo hapa Burundi yamefanikiwa?
Kuhusu asilimia, kwa upande wa lile ambalo sisi tulikuwa katika upeo wa kibinadamu na maarifa yetu machache kwa kile tulichojaliwa, kwamba kile tulichokusudia na katika ratiba zetu sisi tunaona kwamba kimefanikiwa, alhamdulillah. Ibakie taufiki ya Allah na kumwomba Allah alithibitisha ajalie kwamba tumefanya kwa ikhlas na atie taufiki katika nyoyo za wasikilizaji, bali huenda ikawa jambo limezidi ya vile tulivyotarajia, hasa tulivyosikia katika nchi kama hii na baadhi ya mambo hatukutarajia kwamba kuna misikiti watu wakati mmoja mnaweza mkazungumza misikiti 6 au 5, lakini kubwa zaidi kwamba misikiti yote tuliyozungumza, unaweza ukazungumza dawa ya ahli sunna wal jamaa, ukazungumza usalafi na hakuna upinzani, kwamba labda watu wana wasiwasi au watu wanaleta upinzani katika hili.
Amin. Rajia, mashallah. Naam.
Ndio jambo kubwa ambalo hatukuwa tumetarajia. Kwa hiyo bila shaka ni zaidi ya vile tulivyodhani, labda tuliotelea, labda kuna baadhi ya mambo katika dawa salafia unaweza ukasema yakawa na taabu watu na, lakini tofauti, bali si msikiti mmoja wala miwili wala mitatu, na sehemu zote watu wanakaa wanasikiliza, watu wanauliza, watu wanaonyesha kwamba wanaelewa, bali watu unaona watu wasikilizaji ile furaha yao na kulihitajia jambo likaririke mara kwa mara.
Kikwazo kwa watu.
Kwa hiyo bila shaka ni kheri, Allah ameleta kheri kubwa katika hili jambo ambalo hatukudhani kwamba labda itachukua asilimia kubwa kama hivi.
Na kwa mtazamo wako shekhe wetu, kama wewe unaiona kuwa katika siku za mbele dawa salafia ndani ya nchi yetu hii inaweza ikapanuka zaidi kuliko iliyopo sasa?
Alhamdulillah. Na hakika kila kitu kinataka utaratibu na mpangilio. Kwa sura ambayo ninaiona, lau kama wale ambao wamepata uelewa wa dawa hii na wanaipenda wakiungana na kaiwekea mikakati, alhamdulillah, dawa itakuwa zaidi, itashinda baadhi ya sehemu au nchi nyingine, kwa sababu bado nchi ya Burundi ukilinganisha na nchi kama Tanzania au Kenya kuna utofauti katika upande wa kuvamiwa na mambo ya bid'a.
Naam.
Kwa hiyo bid'a nyingi watu hawazijui, bid'a zinazofanyika huko zinaingia sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo ni kama vile kuna sura ya fitra kwa watu kuhusu kupenda sunna, ndio maana hakuna ugeni kwao ahlu sunna au salafia, halina ugeni kwao, isipokuwa kule kuelekezwa kwamba maana yake nini, misingi yake ikoje. Lakini wao bid'a wanazichukia, bid'a nyingi wanazichukia, bali hawazijui kwamba kuna bid'a kama hizo.
Naam.
Kwa hiyo matarajio ya kuwa dawa itakuwa ni makubwa, kwa sababu asili kuna mambo mengi ambayo wao hajawaingia katika mambo ya upotevu na bid'at kama ilivyokuwa Tanzania labda na Kenya na mfano kama hivi.
Tanzania. Naam, Allah kuhifadhini kwa hilo shekhe wetu. Na ulipozungumzia swala la bid'a nikakumbuka kuwa kuna jambo ambalo katika nchi yetu ya Burundi kwa sasa ndio ambalo linavuma katika mitandao ya kijamii. Nalo ni jambo la mmoja kati ya mashekhe wetu hapa Burundi, Allah muhifadhi na azidi kumpa umri mrefu kuipambania sunna. Ajitahidi kuwaradi na kuweka sawa wale ambao wanajaribu kupenyeza bid'a katika vifua na masikio ya Waislamu wa nchi yetu hii ya Burundi. Sintopenda kumtaja jina, bali nilikuwa ninahitaji nasaha zako kumwelekea yeye, kwa sababu ni katika mashekhe ambao kwa sasa wanapingwa na wanaonekana vibaya na wanaonekana kuwa wanataka kufarakanisha umma. Tunahitaji nasaha zako kumwelekea yeye shekhe wetu.
Labda sifahamu swali kwamba ni shekhe wa ahli sunna, lakini kwa sababu anapambana na bid'a.
Ni shekhe wa ahli sunna, tunaye hapa na tulikuwepo naye katika mihadhara yetu hii yote. Walillahi alhamd, kwa sasa amesimama kidete kwa ajili ya kuwapiga vita wale ambao wanajaribu.
Sasa hiyo ni ada, hiyo ni ada. Amepigwa vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, madhali amesimama katika haki. Kupigwa vita ni jambo la kawaida, kwa sababu watu wa batili nao wanatoa juhudi kunusuru batili zao.
Naam.
Kwa hiyo ahli sunna kusimama kubainisha Na kupingwa na kufanyiwa kejeli, kutungiwa majina, bali kufanyiwa njama mbaya zaidi ya hapo ni kitu cha kawaida. Kitu kikubwa yeye athibiti kwenye lile alilokuwa nalo na kuangalia waliopita kabla yake ambao walikuwa katika njia kama hiyo yaliyowasibu mambo gani.
Naam.
Al-anbiya, manabii ambao wao ni afdal khalqillah, ni viumbe wa Allah waliokuwa bora, lakini angalia mihani na mitihani iliyowapata. Kadhalika sahaba, kadhalika tabiuna, maulama mbalimbali wa ahli sunna walipopambana na bid'a, akina Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab na wengine, na yale yaliyowakuta na kejeli za watu. Kwa hiyo hii ni sunnatullah, ndio mwenendo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka, lakini sisi tutasimama katika haki na yeye pia aendelee kupambana. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akatia taufiki kupitia yeye, watu wakaacha mambo ya bid'a, wakaelewa sunna, ikawa ametanguliza katika amali yake jambo kubwa kabisa, na amewaachia ndugu zake jambo kubwa lenye thamani ambayo ni dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam, tusikuchoshe maana tunaona muda umerepa zaidi. Ni tunaomba nasaha zako kwa mashekhe zetu wa Burundi wale ambao wanaoshikamana na sunna.
Swala la nasaha, wao ni mashekhe wakubwa na wana ilmu, wengi wao ni watu wamesoma nje, makhiriji kuliko mimi. Lakini swala la nasaha, kwa sababu ni jambo limewekwa, nimetangulia kuzungumza katika muhadhara kwamba kitu kikubwa sisi tuzitakase nia zetu katika swala la ilmu na kufanya kuwa na ikhlas. Kadhalika tunuie katika ilmu kujitaalamisha, na kadhalika kuifundisha jamii yetu kile tunachoweza, na tutangulize ilmu na da'wa kuliko kitu chochote katika vitu vya kilimwengu. Hata kama tutakosa vitu katika vitu vya kidunia, sisi tusimame katika jambo la da'wa kwa sababu lina thamani zaidi. Isiwe da'wa yetu tunaifanya kwamba lau kama tutakosa baadhi ya mambo katika mambo ya kilimwengu basi tutaacha kufanya da'wa, tutarudi nyuma. La, bali sisi tusonge mbele. Allah subhanahu wa ta'ala ataleta fathu, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Mtu aanze kufanya kwanza amali, asikae akaona kwa mimi madhali nimesoma nitapata hichi. La, fanya amali, Allah anaona amali yako, waumini wapo. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa watu kutia nguvu katika dawa yako, hata kama utapita muda mrefu, na watakuja watu tunusuru dawa. Kwa hiyo nasaha ni kwamba tuwe na ikhlas katika mambo yetu tunayofanya. Kila kitu tutangulize Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hashindi na jambo lolote. Kila tunalolifanya, tutatoa khutba, tutatoa muhadhara, tutafanya kalima, somesha watu, hata kama watu wawili. Haujui katika wale watu wawili wataleta athari gani huko mbele. Watu wangapi leo katika maima wa Qur'an utakuta wakitaja njia katika qiraat, wataja wanafunzi wawili waliopokea zile qiraa, wao ndio wamesambaza ile ilmu. Ila kitabu utakuta wanataja na maruwati wawili, wanawataja hivyo. Wapo wanafunzi wengine, lakini hakusudia kwamba hata watu wawili wanaweza kueneza ilmu na ikaleta athari hata mtu mmoja. Kwa hiyo kutokata tamaa, baada ya kuwa na ikhlas, lakini pia kuwa na juhudi na watu kutokata tamaa. Kadhalika watu kutoogopa maneno ya watu wa batil, kutorudi nyuma, lakini kitu kikubwa kushikamana. Jambo la umoja ni jambo kubwa kabisa. Mnaweza mkafanikiwa katika jambo la umoja, jambo kubwa, jambo ambalo mtu mmoja mmoja hamwezi kufanikisha. Kwa hiyo jambo la umoja, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kwa kuwa da'wa yetu ni moja, akida yetu ni moja, kushikamana ni kitu kikubwa. Kadhalika kuna sihiana pale tunapokosea, kwa billati hiya ahsan. Mtu kumfuata mwenzio, za kumpigia simu, za kumuuliza. Watu kunasihiana sisi kwa sisi, sababu jambo letu ni moja, tunajenga nyumba moja, kuliko watu kunuuna, mtu kukasirika au mtu kuwa na akhlaki mbaya baina yako na maduati wenzio katika maneno, lugha unazotumia. Bila shaka jambo hilo linaleta dhaifu katika safu ya ahli sunna na safu ya salafia, na hatuwezi kufanikiwa katika hilo. Na tumuombe Allah asijalie kaharibika dawa hii na watu kutoielewa kupitia mikononi mwetu. Kwa hiyo Allah tuwafikishe kwenye lile ambalo analipenda na analiridhia. Naam.
Naam, wapenzi watazamaji au wapenzi wasikilizaji wa Al-Amn TV na Amigotv, na saa hizi ni kutoka kwa Sheikh Abu Halima kuelekea kwa mashekhe wetu wa Sunna hapa nchini Burundi. Nikwambia hapo kabla ni sawa na tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2024, ikiwa sambamba na tarehe 26 mwezi wa Rajabu mwaka 1445 Hijiria. Ulikuwa nami Abu Haitham Qudra Shaaban. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.